Jambo lingine China amewaka moto, China amekiwasha. Amekiwasha Mchina. Na mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka wana IBM Channel, kama mnakumbuka, mnakumbukumbu vizuri, wababa wa kivita, tukasema kwamba Urusi ni lidude likubwa. Watu wao nyewe wenyewe ndio mlizi. Tulisema sisi ndani ya IBM Channel na ndani ya MBM Channel na ndani ya wababe wa kivita na historia ya dunia, tukasema jamani, Urusi ni lidude likubwa, kwa sababu huyu bwana vita anapenda vita. Kuna watu wanapenda vita, ni huruka. Yaani huwa ni mara nyingi ni nature ya kuna baadhi ya watu wanapenda migogoro, baadhi ya watu wanapenda ugomvi. Kuna watu hawapendi ugomvi, wao ni wapole wapole tu. Lakini tukasema kwamba siku zote usitafute amani wakati wa vita, ni kitu ambacho hakiwezekani, utauawa tu. Usitafute amani wakati wa vita. Vita vikianza, acha vianze. Ndio maana Vladimir Putin anakuambia hapana, hapana. Hawa manyang'au wamezoea kwa muda mrefu kuifanya dunia wanavyotaka wao, kwa muda mrefu sana wamezoea. Amesema nashangaa pia kuona eti mpaka viongozi wa dini wamekubali watoto wao kuwa mashoga. Nashangaa kuona mpaka viongozi wa dini wamekubali eti kwamba ushoga umeruhusiwa mpaka makanisani. Hawa watu wamezoea kuinyanyasa, wamezoea kuitapeli, wamezoea kuifilisi, wanajifanya wao ndio miungu watu miaka yote. Akasema hapana, lengo kubwa la Urusi ni kukomesha uadui. Lengo kubwa la Urusi ni kumaliza uhasama. Lengo kubwa la Urusi ni hii dunia tuanze moja, tuwe na mifumo mipya, tuanze moja kabisa. Aliongea mtaalamu Vladimir Putin. Na mwezi wa 5 akasema kwamba si manyang'au hawataki mazungumzo. Akasema Urusi imejitahidi kwa miaka mingi sana. Urusi imejitahidi kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana Urusi imejitahidi miaka mingi sana. Jamani tuzungumze. Jamani Ukraine tuzungumze, tuyamalize. Marekani amevunja mikataba mingi sana. Marekani amevunja mikataba mingi sana Marekani. Niliwaambia siku moja kwamba huyu bwana ni mwepesi wa najua bana, sasa njooni tusaini mikataba. Unasaini mkataba, lakini Marekani huyo huyo anakuwa wa kwanza kuvunja mkataba. Urusi kipindi inaporomoka, kipindi umoja wa Kisoviet, umoja wa komunisti, radical government, umoja ambao uliasisiwa na Vladimir Ilyich Lenin, ndo binadamu pekee wa kwanza duniani kuanzisha taifa lililofuata misingi ya kijamaa, misingi ya komunisti, kwamba rasilimali za ndani, rasilimali zote zinazopatikana ndani ya nchi, iwe ni ardhi, yawe ni madini, iwe ni misitu, iwe ni mito, iwe rasilimali zote, lazima kila mtu anufaike na rasilimali hizo. Namzungumzia Vladimir Ilyich Lenin, yeye na rafiki yake anaitwa Leon Trotsky. Leon Trotsky ndio waliyeasisi na kuanzisha umoja wa Kisovieti tarehe 10 mwaka 1917 mwezi Novemba ama Oktoba. Na ndio maana yale mapinduzi yanaitwa November Revolution au October Revolution au Soviet Revolution au Bolshevik Revolution au Socialist Revolution. Mapinduzi yalianza kipindi hicho. Urusi amewaambia, nyie watu tumewaomba muda mrefu, miaka zaidi ya 10, miaka zaidi ya 20, kwamba acheni bwana. Mbona tulisaini ya kwamba asije akatokea mpuuzi, asije akatokea mpuuzi yoyote Ama asije akatokea mjinga yoyote wa kuvunja hii mikataba. Mbona nyie mnavunja mikataba? Njoo tuwazungumze, Zelensky haelewi. Njoo tuwazungumze wakina Petro Poroshenko, mmoja ya kibaraka mtiifu wa Marekani nchini Ukraine, haelewi. Njoo tuwazungumze mwaka 2014 wakampindua mmoja ya kiongozi ambaye alikuwa ni pro-Russian, Victor. Sasa Urusi akasema sasa kumbe nyie mjitambui, kumbe nyie mko timamu. Akapeleka majeshi nchini Ukraine. Akapeleka majeshi nchini Ukraine kwenda kupigania kile kilicho chake, kwenda kupigania majimbo yake, kwenda kupigania usalama wake, kwenda kupigania rasilimali zake, kwenda kupigania na kulinda heshima yake ambayo Ukraine kataifa kadogo, Ukraine kataifa kadogo kanatumika vibaya na manyang'au Umoja wa Ulaya na Marekani eti kuihujumu Urusi. Utawezea wapi? Nani ambaye aliweza? Hakuna ambaye aliweza katika historia. Hakuna. Urusi ni mtu wa vita, wanapenda vita, wanahuruka vita, wanadamu ya vita, hawaogopi kufa kama nyie wengine huku, lakini ili mradi heshima iwepo. Sasa tulikuwa tunawaambia kila siku Urusi huyu ashaipigana vita miaka 21 vitani, kipindi cha Peter the Great. Peter the Great mkombozi wa Urusi alipigana vita miaka 21. Sasa huyo ni mwenzako, hao watu ni wenzako hao. Tukawaambia kizazi cha Urusi cha leo ni kizazi cha Sarmatians, wanawake Sarmatians. The Sarmatians asili yao walikuwa ni Irani, lakini sio Irani waliotokea Afrika Magharibi. Wanawake Sarmatians wavuta bangi ambao walikuwa chakula wanahifadhia kwenye mafuvu ya vichwa vya watu. Asili ya Warusi wa leo hii. Historia ukiifahamu ni nzuri sana, na historia ukiifahamu inakufundisha mambo mengi sana, na historia ukiifahamu inakufanya uwe mtu sana, na historia ukiifahamu hauwezi kuwa mtumwa, hauwezi kutumikishwa, hauwezi pia kutumikisha watu kwa maslahi yako binafsi, kwa sababu historia itakuhukumu baadaye. Warusi wale wa zamani kabisa walikuwa ni asili yao, mama zao walikuwa ni Sarmatians. Hata na historia zingine sio ni Slavic, Sarmatians. Ndio maana Urusi kuna moja ya kombola la masafa marefu, supersonic speed, linaitwa Sarmatians. Kuna Sarmatians ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu. Sarmatians ni watu, ni wanawake wavuta bangi, wapiganaji wenye nguvu, wachawi na walozi ambao asili yao ni Afrika Magharibi, wakaenda kuishi miaka mingi sana Irani, baadaye wakimbilia Urusi. Sasa kile kizazi chao kile ndo Warusi hawa wa leo, the Sarmatians, miaka mingi sana, miaka mingi sana. Sizungumzii miaka hii ya kwenu nyie mnaofundishwa huko mavioni huko. Miaka hii historia ambayo mnafundishwa nyie vijana wetu ni historia ya uongo uongo. The real history imefichwa, haifundishwi. Wanadamu ya vita. Ndio maana waogopi. Wameshaingia tayari Ukraine hapo. Mwaka umeisha. Huku China na mbwela mbwela, Mchina na mbwela, Mchina anaogopa nini? Unafanya mazoezi siku tatu karibu na kisiwa cha Taiwan. Unamwogopa Marekani? Yaani Mchina anaogopa kusacrifice watu 200,000. Anaogopa kusacrifice watu 300,000, 400,000 kwa ajili ya Taiwan. Anaogopa kusacrifice China wako bilioni 1.4. Anaogopa kusacrifice watu 300,000, 400,000 ili kulinda heshima, kukomesha uhasama. Sababu kile kisiwa cha Taiwan kile, ipo siku si nyingi, miaka sio mingi, kile kisiwa kitakwenda kuiadhibu China. Siku sio nyingi, miaka sio mingi, kisiwa cha Taiwan kitakwenda kuiadhibu China. Anatakiwa awe na maamuzi magumu. Na tukasema jamani, mwanzo kabisa, China kama China ni lidubwana likubwa. Lidubwana likubwa ambalo linataka kuamka ila limelala. Tuliwaambia watu mwaka jana Mchina shida yake Urusi ni lidude. Lidude limeshaamka, ni likubwa. Tembeza kichapo huko, kukomesha uhasama, kuwasaka manyang'au, walaunga, mashoga, wabakaji wakubwa. Lakini Mchina kama Mchina yeye ni lidude, ni lidubwana limelala, halijaamka bado. Sasa anatakiwa aamke. Niliwaambia mwaka jana. Anaogopa nini Mchina? Ndio muda wenyewe ndio huu.
Juzi nilikuwa namsifia kwamba Mchina yuko mbele ya muda. Juzi akasema Mchina yuko mbele ya muda. Juzi hapa akasema Mchina yuko mbele ya muda. Lilidubwana limelala likubwa. Limelala lidubwana. Anataka sasa Mchina aamke, atembeze kichapo ili kumaliza na kukomesha uhasama. Maana ni nature, ndivyo jinsi ilivyo. History has the habit of replacement. History always predicts the future. History always is a good judge. Sasa kama China yuko mbele ya muda, anatakiwa sasa aamuke, apambane upya, alinde heshima yake, akomeshe uhasama yeye na Taiwan wa muda mrefu. China ni libwana likubwa limelala linasubiri kuamka. Shida ni nini? Inatakiwa liamke sasa hivi. Muda ndio huu wa kuamka. Marekani amepanga kuishambulia China ifikapo 2025. Ndio Marekani 2025. Mchina yeye anacheka cheka, acha aendelee kucheka cheka, atakuja kuisoma namba vizuri baadaye. Asante sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Karibuni wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Pata pia kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Pata pia kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Utapiga simu namba 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda.